Na tunasubiria tu General Coordinator Ibrahim Mohamed aweze kuziingiza timu zote mbili dimbani kwa ajili ya kwenda kuanza kabumbu hili, na mchezo ambao unasubiriwa na Watanzania walio wengi kutokana na timu zenyewe ambazo zimefika nusu fainali. Wengi wanasubiri kuona ni nani atafanya nini. Kumbuka majigambo ya hapa na pale, kuna watu wanasema na wao watalipa kisasi, kuna wengine wanasema kisasi hiki hakilipiki, wengine wanaambia safari yenu ndio imeishia hapa, wengine wanaambia hata nyie pia vile vile. Kwa hiyo ni maneno ya mashabiki hayo, bila shaka itategemea pia na matokeo ya leo na wao kutengeneza tengeneza maneno wakati mwingine na michoro ile ya kutaniana hapa na pale, lakini jambo la kusubiri ni kuona ni Yanga waliomaliza wa kwanza kwenye kundi A au ni Azam waliomaliza wa pili kwenye kundi B, na baadaye je, ni Mtibwa ama Simba. Vyote hivyo tutavifahamu papa hapa leo hii hii, utawajua wawili ambao wanakwenda kucheza fainali siku ya Ijumaa. Timu zote mbili zikitoka sasa kwenye vyumba vile kwa ajili ya kuingia uwanjani kwenda kuanza ile papato papato mbilinge mbilinge za hapa na pale, kila mmoja akitafuta alama muhimu, kwa sababu leo ni mtoano, hakuna cha alama tena huku, kwa sababu ni nusu fainali, hakuna cha pointi wala jambo lingine lolote zaidi ya ushindi tu ndo ambao utakuwa ni muhimu. Kwa bila shaka ni jambo ambalo utasubiria hapo, pengine tusione ufundi mkubwa sana kama ambavyo watu wanatarajia, kwa sababu walimu wengi wanataka matokeo zaidi kuliko kufurahisha jukwaa, kwa sababu anayeshinda hapa anakwenda amechezaje, hilo linakuwa si jambo la muhimu kabisa. Lakini vyote vyote, wakati mwingine mpira una burudani yake, na ni vijana hawa bado wanaupenda mpira. Kuna wili kunenepa nenepa hivi, mtu amenona. Mtaa mmoja Arusha unaitwa Sinoni. Sasa tunakwambia nakaa Sinoni, yani ndio kafikiri amekwambia nakaa hanenepi, ni mtaa. Kikosi cha Yanga akina mabadiliko makubwa, bado wachezaji ni wale wale, hakuna mabadiliko yoyote kwenye kikosi hicho. Bila shaka Mwalimu Saidi Maulid SMG ameamua kuanza na vijana wake wale wale waliomfikisha kwenye hatua hii ya nusu fainali kutoka kwenye ule mchezo wa mwisho. Kwa hiyo ni dhahiri ameona hawa wanamfaa kwenye mchezo wa leo hii dhidi ya Azam FC, na kapteni tayari wameshafika kwa ajili ya taratibu zile. Hiki ni kikosi cha Azam FC na chenyewe hakina mabadiliko makubwa sana. Bakari Abilai ndo ameanzia kwenye bench na nafasi yake akianza Ashraf Saidi, lakini wengine wote ni wale wale wanaoanza. Lakini pia Novatus Dismas ameanzia nje na Shabani Kingazi ameanza. Mabadiliko kwa leo, Nadir Haroub Ali amekaa pale na Jafar Idi Maganga, Omar Kaya, Mzee Madadi, wote wamekaa hapa kufuatilia, maana hatua ya nusu fainali ni hatua kubwa, si haba. Na kabumbu ndo limeanza hivyo, filimbi ya mwamuzi kutoka Arusha Abel William ikiashiria kwamba nusu fainali ya kwanza ya Under 20 kwa mwaka 2019 ndio imeanza namna hiyo. Nami ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Under 20 wa muda wote wa kudumu Pasco Kabumbe ni tayari hapa kukujuza kwa dakika zote 90 uweze kujua nani anakwenda fainali, nani mafanikio yake yanaishia nusu fainali kwa msimu huu. Karaka Shabani Kingazi mpita kule, nafasi ile kwa Azam FC, anaingiza ndani huku, anatuliza namna gani ndani ya box ile, jaribu shuti la kwenda juu. Bakari Kambi anapiga shuti linapaa juu ya lango ya Yanga. Kwa moja shambulizi zuri wanafanya Azam, lakini shuti ile limepaa juu ya lango. Kabumbu umesimama na yupo chini Ramadhani Kabwili, goalkeeper wa Yanga. Kana alivyochumpa pale, msuli ulikuwa hujajiandaa pengine, na anahitaji uangalizi wa daktari. Na yupo Edward Bavu, kana msuli kidogo kwenye mguu wake wa kulia, anahitaji kidogo kupuliziwa puliziwa spray ya ganzi ile. Pigwa mpira mrefu ule, wakati anautoa nje Jomba, yeye aliruka kaunyaka mpira ule. Inawezekana alivyotua chini na uzito wake kwa sasa Kabwili ambaye ameonekana kupata pata mwili hivi, Alikuwa sasa mashabiki wanafuatilia mpira, wamejitokeza kwa wingi. Hebu ngoja kwanza kabla hujapiga mpira huo. Ameshaweka mambo yake sawa. Sasa anaweza akapiga. Ni Eric Msagati ndo anapiga kama anamuona uso mzuri. Natumbukiza ndani ndefu, kuna gongo kichwa kile. Na wide goalkeeper, lakini pia kaukosa, umekwenda nje. Mwamuzi anasema ni goal kick. Piga cross nzuri ile. Ni Shaban Mohamed yule alipiga. Lakini katika harakati za kumalizia Yanga wakautoa wenyewe nje. Nishiwa Samuel Jackson anapokonywa, amewekwa chini. Shabani Mohamed anapata free kick Yanga, si mbali sana. Shabani Mohamed piga ndani kule, goal kick. Moja ya free kick maridadi alipiga hapa Shabani Mohamed. Mwamuzi akaona sawa sawa, aliuongezea Samuel Jackson kaenda nje. Ale goalkeeper Ramadhani Kabwili, ni moja ya foul ambayo alichezewa kijana Gaddafi Saidi. Ni viudamu udambu tu vilivyoonyeshwa na vijana wa Azam FC, lakini mpaka sasa bado Gaddafi mmoja kati ya vijana ambao ana vitu vya kutosha tu mguuni, sababisha wakati mwingine. Samuel Amos tumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Yanga. Kauzuri anaangusha Sadi Kasim, ameenda kuonya mchezaji wa Yanga, bila shaka ile atapatiwa kadi. Alikuwa anakimbilia ile, pamoja na kwamba ameugusa mpira ndio, lakini mwamuzi anahesabu umecheza ndivyo sivyo kwa Abdallah Madirisha. Anaipiga Samuel Jackson, Sam anaipiga moja kwa moja kwenda nje, goal kick. Wakipoteza nafasi hiyo, dakika ni 40 sasa. Alipiga moja kwa moja ile kumjaribu Ramadhan Kabwili kama iko sawa sawa. Abdul Karim Amini naye pia yupo Popat. Natumbukizwa ndefu huku kwenye lango la timu ya Azam. Kaa uzuri Azam FC wanazuia ile. Ndosha Samuel Jackson. Meiacha ile ipite, nafasi ile Shabani Mohamed anakosa goli lile la wazi. Da. Watu walikuwa wameshanyanyuka hapa uwanja wa Chamazi. Aliupiga fyongo Lusajo Mwaikenda kama kwa uparaza hivi. Shabani akamwacha golikipa, lakini kwenye kumalizia akawa na haraka. Imedhibitiwa vilivyo na Samuel Amos. Ingiza ndani kule. Kaa uzuri Ramadhani Kabwili. Alijaribu Emmanuel Kabelege. Lusajo Mwaikenda kaipiga fyongo. Kaa uzuri Shabani Kingazi. Abdalla Madirisha wanaochukua tena Yanga na kwenda nje sasa, watarusha Azam FC. Mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza hapa kabumbu linakuwa tamu ghafla. Dakika za mwishoni mwishoni kabisa kipindi cha kwanza. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 kipindi cha kwanza zikimalizika, uwanja wa Chamazi Complex, nusu fainali ya kwanza Under 20 kwa mwaka 2019, Yanga wakicheza na Azam FC. Mpira mtamu tukiushuhudia, lakini kila mmoja akitamani kupata goli, kila mmoja akishambulia kwa zamu, lakini hakuna yoyote ambaye amepata chochote na hakuna ambaye yoyote ambaye amepoteza mpaka sasa. Lakini nafasi moja tu alikosa Yanga ndio ilikuwa ya hatari zaidi, alipata Shabani Mohamed, alimwacha mpaka golikipa kakaa chini, Kusukumiza kwenye nyavu tu ndo shughuli ikawa nzito kwake. Moja kati ya nafasi ambayo wengi walijua tayari mambo Yanga wangeongoza, lakini ndio hivyo, mpaka mapumziko yanafikia, sio Yanga wala sio Azam ambao ameona goli la mtu mwingine. Yanga 0 Azam 0, mapumziko. Na sasa tunaingia kwenye kipindi cha pili hapa kuona nani ambaye ataibuka na ushindi, kwa sababu hapa lazima apatikane mtu, na ikilazimika mikwaju ya penalty pia itakuwa hivyo, lakini iwe itakavyokuwa hapa ni lazima mmoja wapo aende fainali, na ndio raha ya michezo kama hii. Wakati mwingine unaweza ukacheza vizuri ukashangiliwa sana jukwani, lakini kikubwa mwishowe watu wataangalia matokeo tu. Kama umeshinda unakwenda fainali, hata kama umecheza hovyo kwa kiwango kipi. Ndio shida ya michuano mingine hii ikifikia kwenye hatua hii. Michuano mingi ikifika kwenye hatua bana ya kutoana. Simba ameshafika mapema sana leo, amewahi. Na wakati mwingine timu moja kati ya Simba na Yanga zikicheza mapema, kama wanacheza uwanja mmoja siku moja, wanaocheza na timu moja hapo kwenye mchezo wa awali ile wanapata support, na si uadui wala uhasimu, hapana, ni utani tu. Kabumbu ndo limeanza kipindi cha pili, twende pamoja tumalizie dakika 45 zilizosalia kati ya Yanga dhidi ya Azam FC Under 20 kwa mwaka 2019. Yanga wana muda kwelikweli kufikia hatua hii. Bila shaka mwaka huu kuna jambo wanataka kulifanya, kama watafanikiwa. Wasipofanikiwa walau kuingia nusu fainali, pia wana muda hawajafika hapa. Alando yuko hapa pia, kocha Coastal Union namuona hapa, Juma Mgunda na yeye kupigwa nkutaka yuko hapa. Napenda sana kusema kupigwa nkutaka, ndio komenta kupigwa, naambia nipiga na kupiga kweli. Haya, imetangulizwa ndani kule, nafasi ile kwa Yanga, Eric Msagati anawekwa chini. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Wameanza na kasi yao. Mustafa Simon cheza na Yasin Saleh. Yasin cheza wantu maridadi kule kwa Shabani Mohamed. Shabani anamwacha mmoja, anaingia kwenye box. Shabani anajaza ndani kule, kosa mtu wa kumalizia. Bado wameuwahi tena Yanga, narudishwa chini huko. Bakari Ali ingiza ndani, 1-2 zinagongwa zile. Bakari Ali anaitumbukiza ndani huku, anaingia nao Shabani Mohamed. Shabani tumbukiza ndani huku, inababatiza ile kwenda nje. Shabani anaonyesha uhodari wake wa kufinya mipira ile na kupiga. Samuel Jackson cheza watu maridadi, anaenda Ngoda, cheza nyingine tena Kawambwa, cheza 1-2 sana nzuri zile, Ngoda na Kawambwa. Kwambia mchezo mmoja walichezeshwa wawili, walicheza kwa uelewano na wote walifunga, na ndivyo ilikuwa hapa. Ngoda alimpasia Kawambwa katika nafasi nzuri ya Abadi Kawambwa kufunga, kapiga fyongo ile. Patina imeeleweka pale mbele, Agiri Ngoda na Abadi Kawambwa. Zio foul kwao wao, sasa wanashambuliwa Yanga. Kona wanapata Azam. Gaddafi tumbukiza ndefu ndani huku, bado inazagazaga kwa lango la timu ya Yanga, wanaondosha Yanga. Mkame ule Donatus. Bado Azam wamekaa sawa sawa. Gaddafi Saidi, Gaddafi anatumbukiza tena ndani huku, inagonga kichwa kile, bado zagazaga. Kimbilia Ngoda istoke, amewahi. Manuel Kabelege, James Jackson geuka maridadi pale pale, kijana ule tumbukiza ndefu ndani sasa kule, nafasi nyingine tena kwa Azam. Gaddafi tumbukiza chini chini huku, bado nafasi nyingine tena ile madirisha moja, nafasi nzuri nyingine tena wanaipoteza hapa vijana wa Azam. Alipambana kule kijana Gaddafi, tumbukiza akairuka ile Kawambwa, akamwachia kijana Abdallah Madirisha, lakini shuti lake imeenda nje pembezoni mwa lango. Anza haraka haraka, Agiri Ngoda. Ngoda Tumbukiza ndefu ndani kule na unyaka goalkeeper Ramadhani Kabwili. Kabwili kona akijishindilia chini kuchukua mpira kwake si kazi nyepesi. Pambana pambana kule Eriki Msagati. Eriki tumbukiza ndani huku, nyaka goalkeeper Wilbol Maseke. Samuel Jackson ndo anakwenda kupiga free kick ile. Samuel anaitumbukiza ndani kule kwa lango la timu ya Yanga na upangua goalkeeper Ramadhani Kabwili. Eric Msagati anaiweka pembeni kule ili aiombe tena, naishia njiani. Eric Msagati cheza 1-2 pembeni kule, tafanya nini? Tumbukiza ndani huku, ameiwahi maridadi Eric, anapigwa ndani kule, anacheza goalkeeper anautoa nje. Wilbol Maseke fanya kazi ya ziada hapa, goalkeeper wa Azam FC. Kutana na mtu hatari Eric Msagati. Kona anaipiga Shaban Mohamed. Shaban anajaza ndani huku, goal kick. Wilbol Maseke goalkeeper Azam. Ema kweli kweli, kama ambavyo leo watu unaona wamejaa na bado wengine wanaendelea kuingia. Wanapata free kick Yanga, nusu fainali ya kwanza. Bila shaka kuna bali kujaza ndefu kule kwa lango, unamtoka goalkeeper. Foul, amechezewa foul goalkeeper. Kama watu wataendelea kuingia uwanjani, hasa kutokana na mchezo unaofuata kati ya mabingwa watetezi Mtibwa dhidi ya Simba, basi uendelee rekodi ya Novemba 2013 kati ya Azam na Mbeya City ikavunjwa. Haya, mashabiki wamejitokeza wengi sana leo na wa timu zote. Uzuri huku wamechanganyikana, patu papatu pembezoni kule, ndio kapita na tupukiza ndani kwenye lango la timu ya Yanga, inapigwa moja kwa moja, shuti la kwenda nje ile. Amiri Njeru yule pata nafasi ya kupiga shuti ile limekwenda juu ya lango ya Yanga. Dakika za jioni jioni ya za mbele kule. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Sio Yanga wala Azam. Mechi ya kwanza ambayo tunakwenda kushuhudia mikwaju ya penalty ni hii. Kijana Eric Msagati ambaye leo alikuwa na wakati mgumu kweli kweli kuweza kupata goli, amedhibitiwa kweli kweli leo. Ndio hivyo tena, kabumbu likimalizika, lakini kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Na bila shaka mchezo umekuwa mgumu mzuri kwa timu zote mbili, Yanga akipambana kweli kweli. Kumbuka kwenye hatua ya makundi ya awali Azam na Yanga walikuwa kundi moja, na Azam alishinda mechi zote mbili. Alishinda pale Karume, akashinda na hapa Chamazi 1-0 na 2-0. Mechi zote mbili alishinda. Katika kufikia hapa Azam alama 6 walizitoa Yanga, Yanga wakimaliza nafasi ya pili kwenye kundi lao kwenda kwenye 8 bora. Lakini leo hii inaonekana Yanga sasa wameongeza kitu kwenye timu yao na mechi imekuwa ni ngumu kweli kweli kwa Azam, pengine kuliko labda walivyotarajia kwamba hawa tunawamudu tu siku zote tukikutana nao. Na sasa shughuli imehamia kwenye mikwaju ya penati, wachezaji wakiendelea kuweka viungo vyao sawa sawa, wakiendelea kujipoza, lakini utaratibu na Ramadhani Kabwili, huu ndio wakati wake sasa wa kuonyesha umahiri wake na kuwasaidia vijana wenzake ambao wako nao under 20. Na hapa ni mmoja baada ya mwingine, kila mmoja atakwenda kupiga penalti yake mwenyewe. Agiri Aristides Ngoda, jana wa Serengeti Boys wamejitenga wenyewe, yuko na Amiri Njeru, wote hawa wako Serengeti Boys, mmoja kapteni, mwingine mshambuliaji, kapteni beki huyu. Yanga na wenyewe wana kazi ya kuhakikisha wanafanya vizuri. Novatus Dismas na yeye ambaye ameingia kipindi cha pili. Mwamuzi kutoka Arusha Abel William akizungumza na makapteni, chagua, unachagua kupiga. Na vionekana amechagua goli la kaskazini. Ndio limechaguliwa goli la kaskazini na wataanza kupiga Yanga kwa namna ambavyo imeonekana. Alochagua goli ni wa Azam, kwa hiyo atakianza kupiga wa Yanga. Hapa Yanga wakisisitizana na kuelekezana kwamba wafanye jambo, wakati upande wa pili kule Azam na wenyewe pia wakijikusanya. Na hapa ni dua tu ndo inaendelea. Ndio jambo la muhimu zaidi. Azam alikadhalika baada ya kupiga dua wanatakiana kila la kheri. Mwamuzi anaambia vipi? Anaambia kakae langoni pale ndio wewe. Wanaanza kupiga Yanga, anakwenda kupiga kapteni wa Yanga, kapteni wa Yanga Othman Bakari Jomba, beki wa kati, libero mwenyewe anayemaliza kwenye eneo la ulinzi, ameruhusiwa kupiga. Othman Jomba anakosa. Othman Jomba anapiga penalti yake nje, pamoja na golikipa kupotea maboya, alienda kushoto, lakini mpira ulioenda kulia umekwenda nje pembeni tu kidogo ya lango, lakini ndio umetoka, iwe kidogo sana au kidogo kikubwa ndio umeshakwenda nje. Penalti ya kwanza hiyo amekosa Yanga. Sasa anakwenda kupiga kupanda na kushuka Gaddafi Saidi. Penalti ya kwanza anakwenda kupiga Azam. Gaddafi Saidi. Gaddafi anaweka kwenye nyavu. Wanapata Azam penalti ya kwanza. Alafu kama anashangaa hivi, kwani vipi? Imekuwaje? Jitunisha mwenyewe. Penalti nzuri sana ile. Nafurahisha hata benchi lao kwa kina Mwinganga anasema yes, ile penalti. Penalti ya pili inakwenda kupiga mshambuliaji wa kati Eric Msagati. Penalti ya pili wanapiga Yanga. Eric Msagati anaicheza golikipa Wilbol Maseke. Wilbol Maseke anaitoa ile. Yanga wanapoteza penalti ya pili. Shabiki wa Simba wakaonekana kufurahia kweli kweli. Sijui wanafurahia Yanga kuondolewa au wanafungulia Yanga wasikutane nayo. Au vyote viwili. Tani wa Simba na Yanga na burudani yake. Penalti ya pili anakwenda kupiga Azam. Na anakwenda kupiga captain wa Serengeti Boys, beki wa kati Amiri Njeru. Amiri Njeru anaweka kwenye nyavu. Penalti ya pili wanapata Azam FC. Anachapa fimbo. Anambia tumewachapa. Kujiandaa tu kuruka kwenda kulia, mpira ukapigwa kushoto. Penalti ya tatu anakwenda kupiga Yanga. Salum Mkana ule kama anamuona vizuri. Ndio ni Salum Mkana. Cannavaro ile vijana vipi hawa? Mbona hivi? Salum Mkana, mwamuzi ameikataa. Kwa hiyo wamekosa ya tatu.
Kwa ishara ya mkono ya mwamuzi ni kwamba sio goli. Kwa namna ambavyo mwamuzi mikono yake ameionyesha ni kwamba sio goli. Alipiga ile kagonga, ndio imegongea uwanjani, haikuvuka mstari. Mwamuzi yuko sawa sawa. Mwamuzi yuko sawa sawa. Penalti hii ambayo atakuja kupiga sasa Azam akipata, shughuli imekwisha. Kapteni ndo anakwenda kupiga, Lusajo Mwaikenda. Ndaga Fijo. Lusajo Mwaikenda anaiweka kwenye nyavu na kabumbu ndo limeishia hapo. Azam FC wanakwenda fainali. Azam FC wanakwenda fainali mara baada ya Yanga kukosa penalti tatu na wao kupata tatu. Zimetosha, haina haja kumalizia mbili mbili zilizobaki. Wanakwenda fainali Azam FC, na Yanga wanakuwa naishia hatua ya nusu fainali ambayo pia kwa muda mrefu hawakufika. Kwa muda mrefu hawakufika kwenye hatua ya nusu fainali. Msimu huu wamepambana, wamefika nusu fainali, ni mafanikio kwao. Lakini Azam hao wanakwenda fainali kwa penalti ya tatu ikipigwa na Captain Lusajo Mwaikenda. Alimtisha ile Kabwili, Kabwili akakubali kwenda kushoto, ikapigwa kulia. Lusajo Mwaikenda, Ndaga Fijo, piga maridadi sana. Wameingia fainali sasa. Watakaa jukwani kucheki ni nani haswa, wakionyesha mchezo wa kiungwana Yanga kwenda kuwasabahi waamuzi wa mchezo, kuwashukuru. Kana Popat amesimama kule kwa furaha ile, vijana hawajamwangusha. Mchezo wa kiungwana akionyesha Yanga kuwashukuru waamuzi ni jambo jema. Lusajo Mwaikenda yupo chini pale analia kwa furaha, yale ni machozi ya furaha. Lusajo Mwaikenda anaambiwa hongera sana kijana, haamini, lakini ndio hivyo. Kipa wa akiba huku alipiga ile kidiaba style anaitwa Imani Mandoa. Alipiga kidiaba style nje huku. Haya, mwenzetu Ramadhan Ngoda yu tayari kwa ajili ya mahojiano pale chini.
Naam, dakika 90 zimeshindwa kutoa mtu ambaye atakwenda kushinda katika hatua ya fainali, lakini mikwaju ya penalty imefanya hivyo katika uwanja wa Azam Complex. Nusu fainali ya kwanza ya michuano ya ligi kuu ya vijana wa umri chini ya miaka 20 mwaka huu 2019, Azam FC wanatinga katika hatua ya fainali wakimsubiri mshindi ambaye atapatikana katika nusu fainali inayofuata kati ya Simba na Mtibwa Sugar. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. Baada ya mchezo huu kumalizika, nina kiungo wa Young Africans Gustafa Simon. Gustafa, kitu gani leo hii kimekuwa kikwazo kwa nyinyi kiasi cha kutopata ushindi katika muda wa kawaida na mnakuja kuondoshwa katika mikwaju ya penalty?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata. Pili, tunapenda kuwapongeza Azam kwa sababu tumepata nafasi uwanjani tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo daimani tutajipanga kwa mchezo unaokuja, kwa sababu kuna mchezo wa mshindi wa tatu, na imani tunacheza vizuri tutashinda.
Na kwa jinsi ambavyo mmeangalia Azam, ni sehemu gani ambayo walikuwa bora kuliko nyinyi kwenye mchezo mzima?
Mpira huwezi kusema Azam ni bora. Wote wanaocheza ni bora, ila kila mtu kapata nafasi ameshindwa kuzitumia na mikwaju ya penalty haina mwenyewe. Azam wao wamepiga wameshinda, sisi tumekosa, na hamna mtu ambaye alipanga anataka kukosa.
Hali ilikuwaje wakati mmeona sasa mchezo mmalizika na mnakwenda katika mikwaju ya penalty?
Sababu sisi wengi ni vijana. Alafu inapofika kwenye mikwaju ya penalty kama hivi, pressure lazima iwe kubwa ikilinganisha kwamba Yanga timu kubwa na Azam ni timu kubwa. Kwa hiyo wengi sana walikuwa na pressure.
Kila heri katika mchezo unaofuata.
Asante.
Naam, huyo ni Gustafa Simon, kiungo wa Young Africans ambaye ameweza kuzungumza hayo aliyozungumza baada ya mchezo huu kumalizika. Lakini baada hapa na Samuel Jackson. Samuel, mchezo umekwenda vipi kwenu nyinyi kwa dakika 90 lakini pia katika mikwaju ya penalty?
Mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumejitahidi kupambana kadri ya maelekezo ya mwalimu wetu, tumeweza kupata matokeo.
Mlikuwa mna hili wazo kwamba huenda mchezo huu ukaenda katika mikwaju ya penalty?
Katika mpira hayo yote yanaweza kutokea na tulikuwepo na nusu finali. Kwa hiyo yote tuliyategemea, lakini tulitegemea ushindi katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini matokeo yameenda mpaka ya matuta. Tunashukuru kwa matokeo yaliyotokea.
Na kasi yenu ile ambayo mlianza nayo mwanzoni kabisa mwa mchezo ilikwenda baadaye ikaonekana kama ilipotea na mkaja mkacharuka tena kipindi cha pili mwishoni.
Mchezo mpira makosa na mpira matokeo. Ina maana unaweza ukaenda kwa na ai fulani lakini kaja kapungua, tunasaka tena tunaseti mipango ili kupata matokeo mengine.
Kila heri katika finali.
Asante.
Naam, huyo ni Samuel Jackson, kiungo wa Azam Football Club ambao wametinga katika hatua ya fainali, lakini nina kocha Said Maulid. Said, mchezo umekuwaje kwa vijana wako kiasi cha kutopata ushindi leo hii dhidi ya Azam Football Club katika mchezo ambao hata nyuma ukiangalia michezo kadhaa umekuwa na mchezo mgumu kweli dhidi ya Azam?
Ya, ulikuwa mchezo ambao tungeweza kumaliza biashara katika dakika 90, lakini niseme kwamba bahati haikuwa yetu na vijana wamekosa umakini. Lakini tumecreate chances nyingi za magoli, lakini vijana hawakuwa makini, na ukishaenda katika masuala ya matuta yanakuwa hana mwenyewe, mwenye bahati ndo anashinda. Nasema kwamba niwapongeze Azam, wamekuwa na bahati siku ya leo, wameweza kushinda.
Bahati mchezo wa tatu huu sasa bado inakuwa ni bahati, Maulid.
Nasema hivi kwa mechi hii haiendani na iliyopita. Mechi hii wewe mwenyewe umeangalia mchezo ulivyokuwa. Walio create chances nyingi na mali ilikuwa ni sisi. Na ukishaenda kwenye matuta nasema kwamba ni bahati. Ni bahati ambayo imetumika kwa sababu matuta ukikosa mwenzio akifunga basi anashinda game.
Wewe umecheza mpira na umekutwa mara kadhaa katika hii hatua ya mikwaju ya penalty. Umewaandaje ama uliwaandaje vijana wako kule katika changamoto hii ukilinganisha jinsi ambavyo ulivyokutana nazo mara kadhaa?
Kwa kweli tumetrain kwa ajili hiyo na tulijua kwamba kwa hatua hii lazima mikwaju ya penalty itakuwepo. Lakini kama unavyojua temper ikishapanda sometimes inawezekana kwamba yale maelekezo uliyowapa wakawa wanafanya ya kwao, na ndio iliyotokea. Na tuseme kwamba ndio hivyo, lakini mimi nawapa big up wachezaji wangu, wamepambana mpaka dakika 90. Masuala penalty hiyo na waja nasema kwamba mwenye chance ndio ameshinda, lakini nasema kwamba nawapongeza Azam, nawapongeza wachezaji wangu, wamecheza mpira wa hali ya juu leo.
Hongera kwa mchezo na pole kwa matokeo.
Asante.
Naam, huyo ni Said Maulid SMG, kocha pekee ambaye nikifanya naye interview nalingana naye kimo. Na upande wangu wa kushoto nina kocha Meja mstaafu Abdul Mingange. Meja, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Kwa jinsi gani ama kwa kiasi gani vijana wako wamecheza kulingana na maelekezo ambayo umewapa kabla ya mchezo?
Kama nilivyosema jana kwenye vyombo vya habari, Yanga tunacheza nao kama mechi ya 4. Kwa hiyo mechi ya leo ni ngumu, hasa ukizingatia ni nusu fainali. Yanga ni timu kubwa, sio timu ndogo kama watu wanavyoangalia, wana mambo mengi. Mimi niliwaelekeza vijana wangu kwamba tuwe waangalifu hasa nyuma, tusifanye makosa mengi, na ndicho walichofanya. Kweli mwalimu amesema kwamba wao wamepata nafasi nyingi, lakini mimi nimepata nafasi tatu za wazi kabisa ndani ya sita. Mimi nafikiri ndio nimepata nafasi nyingi, lakini hayo yote tuache, wao wametekeleza kile ambacho tuliwatuma.
Baada ya mchezo kumalizika kwenda katika hatua ya mikwaju ya penalty, ni kitu gani ambacho ama ni kwa jinsi gani uliweza kuandaa vijana wako kuelekea kwenye changamoto hii ukilinganisha kwa ukizingatia kwamba ni vijana wa umri mdogo?
Kwanza jana tulifanyia mazoezi, alafu ni kuwaamanisha tu kwamba mpira ni mchezo wa makosa na usiwe na wasiwasi kwamba labda nikipoteza penati basi nakuwa siko kwenye timu. Hapana, ni mchezo wa makosa. Hebu tulieni, mpige penati. Mimi najua mimi nina golikipa mzuri kuliko Kambwili. Kambwili ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo atachukulia mpira ule kwa dharau, nilijua hivyo. Kwa hiyo sisi tu ni timu ndogo, kwa hiyo tulichukulia kwa makini sana.
Kwa hiyo ulijua kwamba katika tano lazima ataokota moja kitu.
Golikipa wangu nilijua ataokota. Sio mara moja nafanya hivyo. Nishafanya hivyo kwenye JMK pale na Yanga vile tukawafunga kwa penalti. Kwa hiyo ni mzoefu katika hayo.
Hongera kwa matokeo, lakini pia kila laheri katika mchezo wa fainali.
Asante sana.
Naam, huyo ni kocha Meja mstaafu Abdul Mungange, mwenyewe akipenda kujiita instructor, yani yeye ni mkufunzi na amepita kidogo kwenye hiyo level ya ukocha na amefanikiwa kukipeleka kikosi cha Azam FC chini ya miaka 20 katika hatua ya fainali mwaka huu wa 2019 akiwaondosha Young Africans, na sasa akiwasubiri ambao watapita katika mchezo unaofuata katika nusu fainali ya pili kati ya Simba na Mtibwa Sugar, nusu fainali ambayo inakwenda kupigwa muda mchache ujao hapa hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda na tutarejea hapa baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo unaofuata kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar.
Shukran sana Ramadhan Goda. Ndio hivyo, dakika 90 zikimalizika, Yanga 0 Azam FC 3 kwa mikwaju ya penati, lakini ilikuwa ni 0-0 ndani ya dakika 90.